Mtakatifu Mungu uliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ukaumba mambo yanayoonekana sionekana, sila mambo kutokana kwako yote iko chini ya uwezo wako. Mungu Baba unaishi mahali patakatifu, mahali penye nyundo na kuta zikakaribie.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
Ndio maana tunapaa sauti zetu katika usubuhi kama na huu mwongozi mkubwa kwa kuonekana mahali hapa, kukusanyika katika mahali hapa, mchungaji mkubwa.
waona kwa saa hizi Baba, tuko mbele zako tukuonyesha sadaka yetu ya tabu.
Tunaenda kuonesha sadaka ya wapotevu, Mungu wangu mkubwa, kwa mara wapotevu na wanani, mchungaji mkubwa, na wale ambao wasio chini ya kushuka tunaenda darasani, mchungaji mkubwa.
Ya tabu ni wanani? Ya tabu ni wale ambao wanaolala katika vitanda Jehova, wanateswa na mwili ndani ya vitanda, wengine katika mahospitali na kukosa mavazi na chakula Jehova.
Tunaomba tukitumaini kwamba yote mahali patakatifu kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba hiyo.
Ninakuomba na kuita Baba, utazidi kuwalinda, kuongoza na kuwabariki na kuwajaza nguvu zako na kila kweli.
Nakusihi Bwana majeshi upate kushusha hekima bora mbinguni ndani mwao, bali upate kuwatetea, kwa maana najua gereza itakuvamia.
Uzidi kuwacha kamwe, uzidi kuwalinda, kwa maana wewe ni mweza kuchunga vyote Jehova.
Mtu akikuwa huru, akifunuliwa, mfalme na Bwana wangu atakuja mahali hapa, atakusifu na kukutukuza sifa shangwe mamlaka itakurudilia peke yako wewe Yahweh Mungu.
Ninakuomba na kuita Baba, utazidi kuwasaidia, utazidi kuwaongoza Baba, ukizidi kuwatoa katika vitanda wanaolazwa ndani, ukizidi kuleta afya ndani ya mwili zao Jehova, ukizidi kuwapatia chakula Jehova, ukizidi kuwaongezea mavazi Jehova, wana wako watazidi kuja hapa Baba, kwa ajili kuja kukusifu na kuimbia Jehova.
Mfalme juu ya falme yote, wengine wenye tabu ni wanani? Wenye kukosa mavazi, kwa maana wengi wanashindwa gizi ya kuya kukuhudumu hapa juu ya kuya kuinua utukufu wako patakatifu kwa ajili ya kukosa mavazi na kukosa chakula.
Baba, na kuonyesha wengine wenye tabu ni wale wanaofungwa kwa ajili ya kukosa busara Jehova, na wengine wanafungwa kwa ajili ya kuonelewa Jehova.
Yeye mfalme wa Israeli, najua ya kwamba wewe unalisha ndege za angani na unavika pia majani ya kondeni, yeye mfalme na Bwana wangu, na kusi upate kuwafunulia baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo ipate kumiminika ndani mwao, ili watu wako wapate kukuhimidi na kukuhudumu utukufu shangu mamlaka itakurudilia peke yako yeye Yahweh.
Ninakuomba na kuita Baba, utazidi kuwalinda, utazidi kuwaongoza na kuwabariki, ili Baba waweze kuwa na usalama na amani, na usidi kuacha kamwe Jehova. Salama na Mungu, nakuomba na kuita, utazidi kulinda wana wako, utazidi kutuongoza na kutubariki na kujaza Baba wana wako, ili wazidi kukoma ndani ya tabu ile Jehova.
Mfalme juu ya falme yote, kabla siyachoka Baba, kwa ajili ya kuleta tabu mbalimbali mikononi mwako, nikikuonesha tena mfalme na Bwana wangu, upate kushusha pia baba yangu baraka ipate kushuka ndani ya walio wako baba yangu, nakwenda kukomesha tabu zote za ndani kama vile za nje.
Tabu kizidi kukoma ndani ya wana wako, wana wako watazidi kujua kama wewe ni Mungu wa kuita na kuitika Jehova. Ninakuomba Baba, utazidi kuwalinda, utazidi kuwaongoza, utazidi kuwabariki, ni mtukufu wa jina lako naomba hivi.
Naamini utaenda kuyatenda ni utukufu wa jina la Jehova Sabaoth.
Haleluya. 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 Mstari wa tano ya nanga, tunakamata mstari wa nne. Haleluya. Amen. Hao ni wafalme. Baada ya nyimbo moja, wa baba zetu wako hapa watatupatia huo mfalme.
Huyo mtu anatoka.
Kuleta kweli kwa Israeli.
Mtakatifu na mwanangu, naenda kukuonesha akili mbovu ya kibinadamu inayokutafuta kuinuka ndani ya watu na ndani ya vifaranga, yeye Mola la
Farao akili mbaya na mboko kwa Israeli ambao kweli ananuka kuabudu kwa kwa ajili ya kupenda kweli kujiinua Bwana majeshi, kupenda kweli kwa Israeli kujiona Mungu.
na kusipate kukaranga na kwenda kuiangamiza, isipate kuonekana, bali upate kushusha hekima bora ya mbinguni ndani mwao. Utukufu shangwe mamlaka itakurudilia peke yako. Mtakatifu na Bwana wangu, nikukuonesha tena warozi ya ndani
Ambao wanafanya kazi
kwa ajili ya kuharibu huduma yako
Jehova, jina lako la vitu.
wako, wakipata kweli
Mtakatifu na Bwana wangu,
Ninakuomba
kujiona
na
usiwaangamize kamwe, lakini
kwa Israeli,
kusihi wewe mfalme juu ya
Baba ninakuomba
ninakuomba kweli
wafalme wote,
vile vile
kwa zako Mungu, kwa nini usiwaache kwa Israeli Mungu?
upate kushusha majeshi ya nchi kutoka mbinguni, wapate kututawanya
Vile vile washughulikie
ninakuomba vile vile Mungu
hakika isiyoonekana
Bwana majeshi,
mwenyewe peke yako
macho ya binadamu na kwenda kuangusha
wapate kwa Israeli meza
wasambaze kwa njia saba,
mabombe na magrenade
zako kwa Israeli, wakija
geuza
isiyoonekana macho ya binadamu,
kwa Israeli upate kweli kwa Israeli
meza yao,
bali utukufu shangwe
kubadilisha kweli
wachemshe maji vile vile,
mamlaka itakurudilia.
kuweka meza ya kunena vizuri wale wako kwa Israeli
wachemshe mfalme, wapige kwa upofu,
Mfalme juu ya wafalme
watukufu Mungu.
hata wakisambaratika Mungu Jehova,
wote, kabla siyachoka, mtakatifu na
Jehova, ndilo jina lako
katika jina lako
Bwana wangu,
nalia naomba kwa Israeli.
litahimidiwa linatukuzwa.
naenda kuonesha tena wengine wenye kuongoza nchi katika siasa za mbinguni,
Nenda kuonyesha kweli kwa Israeli nzige na kwa Israeli ambao kweli ni
Baba, ninaleta wenye
mfalme
hawa kweli kwa Israeli
kuongoza
wa
ambao
nchi ya Burundi
na
kweli ambao wanaanza
peke yako wanaiongoza na
kusipate kushusha hekima bora mbinguni ndani
kuandika neno lakini
akili yao
mwao,
hawatimizi.
Mungu wa mbinguni.
Hawa wote kwa
bali
Baba, ninakuomba
Israeli wanaanza huduma zako.
hiyo nchi ya Burundi
mfalme,
Hawa wote kwa Israeli hawapendi
ipate kuwa na amani na salama,
wacha akili kutoka kwako,
huduma zako ikaendelea katika mtukufu
neno lako lipate kupenya pembe
wakiongoza nchi ya Burundi na
wa zako Bwana wa jeshi Mungu.
ine yote, na kila ulimi lipate kukiri
akili yako mfalme, nina hakika
Hao ni nzige na
jina lako,
usalama utapata
Bwana wa jeshi Mungu.
na kila goti lipate kuinama kwa ajili ya utukufu
kufanyika mahali popote na usalama utapata
Basi Mungu, kwa nini
wako.
kufanyika mahali popote katika
Babangu, ukamana
unawaachilia kwa Israeli waendelee
jina lako, na itapata
ukamaliza
kujifunza mbele yako Mungu?
kufanyika neno lako, jina lako
zile zote na kwenda kuangamiza, utukufu
Upate kweli kuinukia
litahimidiwa linatukuzwa.
shangwe mamlaka itakurudilia peke yako.
Mungu kwa Israeli.
Baba, sikuwa na mengi
Si kwa kunena kwetu
Wakija kweli kwa njia moja
machache yote ulete
kulitangaza lako kimbilio la wana wa
warudie na njia saba
mfalme
Israeli,
malaika
kutoka mbele ya ufalme
machache hakuna
Bwana kwa utukufu wako kwa Israeli upate
mkubwa,
kuyata falme za
kuonekana kwa
ipate kitimika
ndani kama vile za
Israeli.
katika jina lako Jehova, nikiomba.
nje, ni utukufu wa jina la Jehova Sabaoth.
Utukufu wako kwa Israeli Bwana Israeli, utukufu wao ipate kuonekana haya yao Bwana wa jeshi Mungu. Basi nalia naomba kwa Israeli kwa ajili ya kuleta kweli kwa Israeli Bwana Mungu. Waasimu hao wawili kwa Israeli Bwana wa jeshi, yani nzige na nge warozi ambao wanaroga kazi na huduma zako kwa Israeli, hawapendi kazi na huduma zako zisimame mahali hapa kwa Israeli, usiwachilie kama kwa Israeli, washughulikie Bwana wa jeshi, upate kweli kuatia kweli chini ya miguu yako Mungu kwa Israeli, kama vile kwa Israeli. Kumbuka Bwana wa jeshi, wewe hawapendi kwa Israeli kitu chochote kitakacho kweli kuharibisha kazi zako Mungu. Basi utukufu na shangwe za kwa Bwana wa jeshi. Angalia kweli kwa Israeli wakati Herode kwa Israeli aliposikia kama mwana amezaliwa Bwana wa jeshi, alienda kweli kumfuatilia kwa Israeli, lakini kweli ulifanya akili kwa kuweza kweli kumficha katika nchi ya Misri kwa Israeli, ingalau kweli Misri si nchi kweli kwa Israeli ambayo ya kuabudu wewe, lakini alienda kweli kuhifadhi mwana wako Bwana wa jeshi mpaka vile kwa Israeli akaenda kutoka kule mzima Mungu. Basi kweli vile vile kwa Israeli uwache kwa Israeli wakuwe pale na sisi tukue pale kwa Israeli, ili tukue kila siku na saa kweli kuabudu jina lako kwa Israeli. Haya yao iwarudie Bwana wa jeshi, utukufu wako kwa Israeli urudie kwetu Bwana wa jeshi Mungu. Angalia kweli wakija katika njia moja warudie na njia saba, malaika wa Bwana akiwafuata kwa Israeli Bwana wa jeshi, waonekane makapi katika hewa Bwana wa jeshi. Utukufu na shangwe zitakuwa zako Mungu. Basi nalia naomba kweli naenda kweli kuleta kweli wasimu watatu kwa Israeli, wale wote wanaotawala nchi katika hali ya mwili, nao vile vile wanakosesha kweli nchi amani, kwa kuwa kweli kwa Israeli hawana ile akili timamu kwa Israeli, kama vile uliweza kweli kuiweka kweli Adamu katika shamba la Edeni, ulimpulizia pumzi ya uhai ili kwa Israeli apate kujua kwa Israeli kusitiri kwa Israeli na kujua kweli kutembea katika shamba la Edeni. Ingalau kwa Israeli Ibilisi alikuja kwa Israeli akamdanganya Bwana majeshi. Vile vile kwa Israeli hawa kweli watawala katika hali ya mwili Mungu, upate kweli kuteua mtu kwa Israeli miongoni mwa wale kwa Israeli ambao wana akili yako timamu, wana pumzi yako ya uzima kwa Israeli ambao utaenda kutawala nchi katika amani na salama. Angalia mahubiri kwa Israeli yataenda kweli kusikika mahali pote kwa Israeli, neno lako kwa Israeli litahimidiwa Bwana majeshi. Basi kuleta kweli kwa Israeli wasimu hao watatu kwa Israeli, Farao, nzige na nge na wale wote wanatawala nchi katika hali ya mwili, ni mtukufu wako Jehova, naomba amen.
Haleluya. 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 Basi mstari wa 4 unatoa nanga, tunakamata mstari wa 5 na wageni. Haleluya.
Amen.
Kama kuko mgeni mara yake ya kwanza alikusanyika pamoja nasi, anaweza kusimama ili tumkaribishe. Haleluya. Basi kama alikosekana hapa, mahali pengine alipatikana. Haleluya.
Amen.
Baada ya nyimbo moja, Mama Kaembe na Mama Yonde wataombea wageni.
Mikono, mkono.
Mikono mwe. Mikono.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Jehova, naenda kushima mahali hapa babangu kwa ajili babangu ya watende Jehova, kweli babangu, ende kuondoa babangu, ndani ya wema wako.
Na umoja ngalo babangu mahali walipoonekana ngalo babangu, ili ugeni Jehova pate kwa koma ngalo babangu apate kuonekana kwako ndani Jehova. Na kuomba na kulia na kulia tena kwa machozi makubwa Jehova apate kufanya kazi kama hiyo ngalo babangu Jehova, ili babangu Jehova wageni kama hao ngalo babangu wapate kuonekana tena ngalo babangu wageni bali Jehova wapate kuonekana ngalo babangu ngalo babangu Jehova.
Kwa ndani na wa nje, kupita katika jina lako
Na kulilia ngalo babangu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uwezo, wewe mwenye vyote, ambao utaenda kufanya kazi kama hiyo ngalo babangu, kazi ya ngalo babangu ya kufanya faraja ndani ya wana wako, ili ugeni Jehova apate kwa koma ngalo babangu. Kwa kulia kwa mengi ndipo utakaponisikia, naenda kuleta ugeni ngalo babangu ndani babangu kwako ngalo babangu ili upate kukoma Jehova, ni katika majina matatu matakatifu. Amen.
Amen. Haleluya. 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 Basi mstari wa 5 natoa nanga, tunakamata mstari wa 6. Haleluya. Amen. Basi baada ya nyimbo moja mwenye kuhusika na majulisho atatujulishia.
Makofi.